Kupanda kwa gharama ya maisha nchini kumeathiri shamra shamra za Pasaka mwaka huu.
Na idadi ya watalii mjini Mombasa na Diani kaunti ya Kwale imepungua ikilinganishwa na mwaka jana.
Na wadau katika sekta ya utalii wanakadiria kwamba ni 80% pekee ya wageni waliozuru pwani.
Na Francis Mtalaki alizuru fukwe za bahari, hapa taarifa yake.
Katika fuo za Pirates kaunti ya Mombasa, Wakenya wanazidi kumiminika kupiga roho pasi, iwe ni vyakula au kuogelea. Ila mwaka huu kupanda kwa gharama ya maisha kumebadili taswira ya idadi kubwa ya watalii inayoshuhudiwa hapa kila msimu wa Pasaka.
Kama fanya nimekuwa nikilipa kama nauli, this time nimelipa nauli ya juu kidogo. Pia kwa kwenye tunaishi kwa hoteli tumelipa gharama iko juu kidogo kulingana na hiyo na siku zingine.
Na miaka iliyopita kulikuwa kwa sasa tungezama watu wengi, lakini sasa tunapata watu kidogo kidogo kwa sababu ya gharama maisha bado iko juu.
Kulingana kwa wakati wa nyuma, kwa saa hii nina uwezo kwamba nilikuwa kufikia mida hii ambayo mahali tumefikia huwa nimetengeneza kama 5,000 6,000, lakini kufikia hivi kutoka asubuhi mpaka saa hii nimetengeneza shilingi 300 tu pekee hii.
Mambo ni sawa na hayo katika kaunti jirani ya Kwale, Diani, mji wa kitalii. Hoteli nyingi zimerekodi 80% ya wageni. Wadau katika sekta ya utalii wanasema hili limechangiwa na gharama ya maisha, maandamano na msukosuko wa kisiasa nchini.
We planned for this like for 6 months as a team of high school classmates. We paid in bits. We were able to travel on time.
We have lost close to 20% of our projections since the Maandamano began, and we are hoping that that regrettable scenario will actually not happen again.
Hata kama tuko na wageni hizi siku tatu, tuna siku zaidi ya 365 mwaka mzima ambao ni changamoto.
Jijini Nairobi, wafanyabiashara katika maeneo ya Bustani la Uhuru wanasema pato limepungua msimu huu.
Last year wazazi wako wanakuja ile tuseme kubagain sana, but sasa unapata wazazi wakikuja wanalia sana.
Mbeleni okay, kulikuwa na kazi, lakini kwa saa hii hata tukikuja unaona hata watu hakuna, maisha imekuwa juu, chakula zimekuwa juu, so hata unaona hata saa zingine wakikuja hawanunui.
Wadau katika sekta ya utalii sasa wanapendekeza serikali kutatua joto la kisiasa, huku Wakenya watalii wakitaka serikali kupunguza gharama ya maisha. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.